Unavyohudumia na Whozu ana.
Yeye anasema anashindwa kumhudumia ule mtoto kweli. Kweli una akili timamu, unaenda kulalamika kwamba eti mwanaume mwenzangu ameshinda kumlea mtoto wangu kweli? Sio kwamba wewe unatakiwa umlee mtoto wako. Jamani, hana baba. Whozu wajiue uone kama simlei.
Lakini amesema kwenye engo ya kwamba kama ulishindwa hilo manake uwanjani pia hutoweza.
Sasa umeona si nimeweza? Whozu bana, hebu achana na story za Whozu. Whozu wewe kama una akili timamu kweli, unaweza kama ukalalamika kwamba mtu akulelei mtoto wako. Eh? Wewe utoke hapo unasema jamani haiwezekani. Wanaume wote wameshinda kulelea mtoto wangu jamani. Mwisho utaanza kulalamika na mke wangu mara mumlei. Kwa hiyo mwisho wa siku alikuwa anafurahisha tu.
Sawa, tuzungumze na Memkwa kidogo. Inafanya vizuri, kuna maingizo mnaingiza kila siku. Tumemwona Dudubaya, Kobis. Tumtarajie nani tena?
Nafikiri mgeni sasa hivi na kabla ya kuja hapa tumetoka airport kumchukua. Niseme tu hatokei Dar es Salaam.
Wewe.
Tumemshusha airport pale na nafikiri kati ya kesho jioni au kesho kutwa asubuhi tutaposti ni nani ambaye amekuja. Nafikiri tumemlipia tiketi ya ndege amekuja, tumemlipa kila kitu fresh, tushamalizana. Kilichobaki ni kushoot tu.
Anatokea nchi gani?
Elewa tu of course ni ndani ya Tanzania, ni comedian mkubwa tu mnamjua, aishi Dar es Salaam na ni mkubwa na watu wanampenda sana, watu wamemuomba sana atokee mle ndani. Kwa hiyo niseme tu hajashukia Terminal 3, kashukia Terminal 2. Kwa hiyo ni ndege za ndani ya nchi.
Okay,
Mnafanyaje fanyaje?
Eh?
Mnafanyaje fanyaje?
Kufanyeje?
Kuinvest vyote ni hii comedy tu.
Ya, vitu vinalipa of course. Ukifanya kazi nzuri, nakwambia wewe ukifanya kazi nzuri inalipa. Yaani wewe mwenyewe huwezi jua inakulipaje. Lakini ukifanya kazi nzuri, hata wewe mwenyewe ukifanya kazi nzuri itakulipa tu mwisho wa siku, kwa sababu hata watu wanaona, watu wanapenda, kuna watu wanapenda kuinvest vitu vyao. Ukiangalia mimi kuna matangazo kibao mle ndani, yale ni watu wana invest. Alafu matangazo mengi ni ya watu wa nje.
Okay.
Utakuta mtu anakuja bana, naomba niweke tangazo langu, unamwambia bana kuweka tangazo labda dola 2000. Mtu anakubali kwa sababu anaona numbers, anaona viewers na post one day viewers milioni 1, mtu atashindwa kutoa dola 2000 kwenye tangazo lake mle ndani. Kwa hiyo unakuta episode moja ikitoka tu inaingiza hela nyingi sana.
Sawa, kwa katikati Kiredio alipata ubalozi, akaposti mkataba. Watu wa betting wakamjia juu, na watu kibao wakamjia juu kwa mbona.
Kwa upande wake inabidi afurahie kwa sababu ni kitu kizuri kama content creator anafanya, anapata endorsement ile. Ila mimi kwa upande wangu nisingemshauri sana kupost ile kwa sababu kuna watu waliwaza wampe hela nyingi kuliko ile. Kwa hiyo akiona ah, kumbe alipwaga hii, basi na sisi tutakuwa tunampa hii. Ushanaelewa? Mimi of course hata mimi na endorsement zangu sijai kupost nalipwa shilingi ngapi sehemu. Kwa sababu kulingana na charge kulingana na kazi utakayonipa. Kuna kampuni inaweza kaniangalia ikakuangalia ikaona sasa yule dogo ngoja tumwombe hata kwa milioni 20 tuone kama atakubali. Alafu una post unashangilia milioni 10. Anaona hii kumbe tulimwaza mbali. Ushanielewa? Kwa hiyo next time simshauri sana kupost vile vitu kwa sababu ni kitu kizuri of course. Sio kawaida mtu kufanya kazi ya mwezi mmoja unalipwa, yani kwa mwezi mmoja unalipwa milioni 17. Yaani ni kwamba hapo ni kazi kweli kweli milioni 17. Alafu unakuta yeye ameambiwa tu bana utapost labda video tatu kwa milioni 17. Kwa hiyo milioni 17 ni kitu cha kawaida. Hiyo milioni 17 mtu anatakiwa alipo hata amefuata video mbili tu, ni kitu cha kawaida kulingana na kazi ambayo atakayoifanya. Kwa hiyo next time mimi simshauri sana ku post vile vitu kwa sababu kuna watu wanamwaza kwa ukubwa tofauti na pale. Yeah.
Ndaro live stream, vipi tutakuta huko?
Kwenye live stream nafikiri tunawaza hivyo vitu na tunatamani kufanya hivyo vitu, lakini kwa sababu tunatamani kwanza tufikie audience kubwa ambayo itakuwa tayari, lazima tuandae. Hatuwezi kwenda ghafla tu bana tunaanza live stream. Kuna watu wengi hawaelewi hivyo vitu. Sasa hivi kijiji kikubwa kipo kwenye kustream TikTok. Kwa hiyo tuna kazi kubwa kukifanya tukitoa TikTok tukileta labda YouTube ndio tuanze streaming watu, na of course ili tuweze kufanya kitu lazima tushamisha toa mawazo sana kuhusu masuala yetu ya serikali. Serikali lazima ipunguze vizingiti kibao ambavyo vinaweza kufanya mtu awe streaming. Wewe nikikwambia sasa hivi ustream kutoka hapa mpaka Posta unakamatiwa pale Morocco wewe. Aliyekwambia ushuti hapa nani? Ushanielewa? Kwa hiyo kuna vitu tunashindwa kufanya kwa sababu ya hatujapewa vibali hivyo. Hata hapa uwanjani tu of course kwa sababu ni mashindano hapa. Ukija nje na mashindano na kamera yako hii unazuiliwa pale, haturuhusiwi kuingia na kamera kushuti hapa. Nini? Nonsense. Kwa hiyo lazima tupunguze vizingiti ambavyo vinawazuia watu kufanya live streaming kwenye vitu kama hivi. Yeah.
Je, kuna namna content creators mnapata hasara kwa sababu Kiredio alishawahi kusema kwamba aliwahi kupoteza kama milioni 7. Ndaro ushawahi kupoteza kiasi gani cha fedha?
Nishapoteza hela nyingi, nishapoteza hela nyingi. Kupoteza kitu cha kawaida sana. Kupoteza kitu cha kawaida. Sasa kusema kupoteza kwenye nini? Lakini kupoteza ni kitu cha kawaida. Inatokea unapoteza. Japo sio kwa pamoja, unaweza kama umepoteza milioni 3, kama milioni 4, ni vitu kama mimi kuna benki moja nitakiwa hadi kuishtaki of course. Ila baadaye nikawa nimepotezea, nitai hold kidogo. Yani si ni walijichanganya vitu gani, nikawa nikaa tu hela zinatoka zinatoka, na nipoteza kama milioni 10 hivi. Nikaenda pale nikaandikishwa mpaka barua nini, nikafuatilia vitu vyote, lakini mpaka leo sija refund. Kwa hiyo kupoteza vipo.
Bwana Ndaro, sisi tukuache ukapumzike, uendelee kusherehekea, lakini usisahau clip tunazitunza, ukikosa ubingwa tutakutumia.
Au bingwa uhakika kaka.
Sawa.